Kiswahili darasa la 8, msamiati watu na kazi zao, kipindi kikiletwa kwenu na mwalimu Evans Sakwa. Ulimwenguni kote kuna watu mbalimbali wanaojihusisha na kazi tofauti tofauti kutokana na taaluma zao, tajriba au kujipata tu wakifanya kazi hizo kutokana na hali mbalimbali. Naam, basi natoa fursa hii adimu ili kuomba kwamba uandamane nami moja kwa moja ili tupevushane katika lugha hii ali ya Kiswahili. Ahlan wa sahlan. Naam, tuanze moja kwa moja. Kuna mkulima. Mkulima ni yule anayefanya shughuli za ukuzaji wa nyama, pia upandaji wa vitu tofauti tofauti kwa minajili ya kulisha jamii au kwa minajili ya biashara. Kuna daktari. Daktari ukipenda pia utaita tabibu au mganga. Yeye hufanya kazi gani? Yeye hutibu wagonjwa. Zima moto. Hawa haswa ni wale mabingwa wanaoshughulika na mikasa ya moto. Ukizuka moto, basi wao ndio wanaoshughulika katika kufanya nini? Kuzima moto. Kwa hivyo tizama filamu tu kwa sekunde kadhaa uone jinsi mabingwa hawa wanavyopambana na mikasa ya moto inapotokea. Kwa hivyo filamu hii inakuonyesha jinsi au mabingwa wanavyofanya kazi. Utawaona pia haswa wakiwa wamevalia magwanda yao rasmi ya kufanya shughuli hii, hasa unapoona pale wale wamevalia yale magwanda rasmi ya kushughulika na kazi hii. Shukrani. Naam, tuendelee. Kuna pia muuguzi, mwalisaji au nesi. Huyu ndiye anayesaidiana na daktari kwenye hospitali haswa kwa kupeana dawa na kufuata maagizo yanayopeanwa na daktari ili kuwauni wagonjwa. Kuna nahodha. Nahodha hufanya kazi gani? Pia nipe fursa haswa uangalie picha hii kwa dakika, kwa sekunde tu, angalau uone umahiri wa hao mabingwa jinsi wanavyong'ang'ana na maji wakiwa kule baharini. Huyu ndiye anayeendesha haswa meli au anayeshughulika na vyombo vya baharini. Huwa wanapatana mambo mengi sana kule baharini. Unatazama pale jinsi anavyong'ang'ana na mawimbi ya baharini. Kwa hivyo anayeendesha chombo kile unachokiona kwenye picha ni nahodha, anaitwa nahodha. Shukrani. Naam, tuendelee. Utapata kwamba pia kuna jamaa anaitwa utingo. Utingo ukipenda pia utamuita taniboi. Huyu ndiye anayesaidiana na dereva haswa katika magari ya uchukuzi kwa kusanya nauli. Kumbuka msamiati wa usafiri ambapo kutaguza kitu kama utingo au taniboi. Naam, kuna rubani. Rubani ni nani? Ni yule anayeshughulika na uendeshaji wa ndege. Kwa hivyo pia huyu naye haswa ung'ang'ana na mawimbi kule angani. Pia chukua dakika moja au sekunde kadhaa utizame jinsi ilivyo. Basi hiyo ndio shughuli ya nani? Ya rubani. Kuitoa ndege uwanjani hadi angani, fika kule angani, shughuli inaendelea, shughuli inaendelea. Jinsi anavyofanya kazi hiyo utamuona pale. Najua wengi wenu ni wanafunzi mnajiandaa kuwa marubani, basi hiyo ndio kazi. Basi hivyo ndivyo wanavyong'ang'ana na mawimbi kule angani hadi anapofika mahali pa kutua uwanjani au ugani. Basi hiyo ndio shughuli ya nani? Ya rubani. Tuendelee. Kuna pia anaitwa, kuna yule anaitwa nani? Kuna wengineo kama vile mpakazi. Mpakazi ni nani? Mpakazi anayefanya kazi ya kuweka vitu chomboni, yule anayeweka vitu chomboni. Kuna yaya. Yaya ni mwanamke anayefanya kazi ya kulea watoto nyumbani. Kisha kuna mtwana. Mtwana ni mwanaume anayefanya kazi nyumbani, pia huitwa mtumwa au mwanamume, pia huitwa mwanamume. Kisha kuna mshenga. Mshenga ni nani? Mtu anayetumwa kupeleka habari za posa.
Basi yeye huitwa mshenga. Pia kuna nani? Kuna mwalisi. Mwalisi nani? Mtu anayetoa habari za kualika watu kufika katika shughuli fulani, pia huitwa mpambe. Huyu ndiye anashughulika hasa kuita na kuwakaribisha watu kwenye shughuli fulani. Kuna bawabu, yule anayeshughulika katika kufanya nini? Kulinda lango au kulinda bidhaa za mwajiri kwa wakati fulani, hasa usiku au mchana. Kuna mkonokono, mganga stadi wa dawa za nyoka, pia huitwa mnunguri, pia huitwa mnunguri. Kuna ngariba, aliye na ujuzi wa kutahiri watoto wa kiume. Usije ukapatikana ukitahiri mtoto wa kike, manake utatiwa mbaroni. Kuna dobi. Dobi ni yule ambaye ana ujuzi haswa wa kufua na kupiga nguo pasi, ndio kazi yake sasa. Kuna chura. Chura pia utamuita topasi. Huyu naye shughuli yake haswa ni ile ya kuosha vyoo, haswa kung'arisha vyoo na kadhalika. Tunao wengine wengi tu. Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii kuambia kwamba jipe fursa au muda ili udurusu zaidi kwa maandalizi zaidi katika mtihani wa kitaifa. Yapo mengi tu mengine ambayo hatujataja, lakini nakutakia kila la heri katika kufanya hivyo na kudurusu ili kujiandaa zaidi. Shukran sana na watakieni kila la heri. Asante.